Shekhe, tumepokea swali ambalo linauliza kwamba ipi hekima ya talaka, kwa maana talaka imeshatolewa, zimetolewa talaka tatu, na katika kutolewa talaka hizo tatu mtu anasema nilitoa nikiwa na hasira tu, lakini sikuwa nimekusudia kutoa.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Hukumu inasemaje katika eneo hilo?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala hadha an-nabiy al-amin Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanawachuoni wamezungumzia swala hilo katika pande tofauti tofauti, wamekhtalifiana. Kuna wengine wanasema talaka itakuwa imeingia, wengine wanasema talaka haijaingia. Lakini kauli iliyokuwa sahihi wanayoisema kuwa ikiwa mwenyewe amesema nilikuwa na hasira, alafu ikawa hajui dini, maanake dini kwake imemzunguka upande wa kushoto, basi talaka hiyo itakuwa ni talaka moja, hazihesabiwi kuwa ni talaka tatu. Lakini ikiwa ni mtu ambaye anayefahamu dini, wanaochuoni wamejuzisha, wamesema hiyo talaka tatu tayari zimeingia, sababu talaka haina maskhara katika mchezo au kutania tania au kujazibika. Ndio maana wamesema ukiwa na jazba basi usitoe hukumu yoyote, hata kadhi au kiongozi yeyote ambaye anahukumu sehemu yoyote akiwa na jazba basi asitoe hukumu mpaka ile jazba yake iondoke. Wallahu ta'ala ala wa a'lam.
Shukran sana shekhe, na tukutakie siku njema.
Inshallah.
Asante.
Asante.